What was the first impression you had of me?
Okay.
The first impression I had of you was kamshamba tu, kamshamba tu kangurio ndito. Na ni ukweli, true to my words.
Mimi?
Kamshamba.
Ay, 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 ay. What was the first impression? Unajua these things. Mzee. Nyasaye alinisaidia. Ai, mimi sikukaa na bibi hivi. Mimi watu wangenicheka.
Ati the first impression, oh,
Unajua.
huyo ni mtu anakupenda kweli.
Ai, ulikuwa unakaa kamshamba.
Hata tuseme tu hata inaweza kuwa ni ukweli tu, hata juu hata ni ukweli, tuseme tu hata inaweza kuwa.
All right. All right, but mzee, unajua dem akisema kamshamba anamaanisha broke mbaya. Because mtu yote mwenye ako na kakitu akaagi mshamba.
I think mshamba si mambo na kusota ama nini.
Kwani Njugush alikuwaga mshamba? Njugush hakuwaga mshamba.
Njugush amechanuka saa hii.
He was just an actor. He was just acting like that. Hakuwaga mshamba.
Akisema mshamba sasa Njugu, sasa unajua Njugush sasa Sele saa kama kadem kamegro Kanairo.
Oh.
Sasa anamaanisha Sele si ni kadem kagedho.
Osele ni Kakanairo? Kiangai. Ui, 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 ui. Nyinyi mngeniambia kitambo, nilikuwa nafikiria mimi nasikianga Wakavinye nafikiria ni kutoka Makueni.
Sele ni manzi wa gedho. Ai, wapi. Aya ni wa huko lakini sasa ni demu wa gedho sasa.
Kama ni Wagedho.
Sasa unacheki demu wa Kanairo anataka boy wa Kanairo. Sasa yeye kwake Njugush.
Oh, Njugush si wa Kanairo.
Njugush sasa yeye si ni wa Ocha mbaya.
Oh, Njugush ni, oh, nimekupata sasa. Oh, Njugush nafikiria gani msee amezaliwa Mayadi, kumbe ni msee pia wa kukaa.
Ai, Njugush ni wa kukam.
Oh, yeah. Sasa kama wewe ni wa kukaa manze.
Si wamepatana hapo KIMC.
Oh, kama yeye ni wa kukaa manze, jo, alafu uchukue manzi wa ghetto. Kwa ni more fire. But tuendelee.
Yes. So story sasa wacha tuanze sasa. Si tumeanza huko mbele kabisa. So story saa hizi vile iko mazee ni ati confirmed Kifabrizio Romano mazee. Here we go. Sasa tunaweza piga hii story vizuri because unajua mazee wale watu wanasemanga oh, sisi kazi yetu ni kukaa chini kusengenya watu.
Yeah, ile video ingine unakumbuka vile tulitukanwa?
Oh, sisi kazi yetu ni kutakia watu mabaya.
Yeah, in fact the clip nilikata nikaweka on Facebook, inakuwa like 80% ya comments ni nyinyi hamna pesa, mnaongelelea ndoa za watu wako na pesa.
Ai.
Unajua vile kukaa na bibi. Yaani tulipewa maneno, msivunjanishe hii ndoa, what God has put together.
Ai, no maana sanda. Sasa oh, kumbe ni ya sanda kutoka last year. Njugush mazee jo aliachilia statement jana. Mi kwanza nilikuwa ex.
Ay, ulikuwa ex.
Alafu sasa unajua siku hizi kuna fake news mingi sana.
Yeah.
So sikuwa naamini hii statement until nikaiona. Na story yenyewe mazee jo vile ilieko ilikuanga ni ati last year we made the decision to part ways after much thought and with mutual respect. We have been co-parenting. Hey, sasa unajua hapa hivi kwa co-parenting jo ndio story inakuanga sasa.
Ile siku tulikuwa tunaongelelea ule blogger anaitwa namna gani? Njambi.
Fever ule.
Siende alikuwa the first person kusema Njugush, it is confirmed.
Wa kwanza ilikuwa Edgar, Njambi alikuwa na reiterate.
Two. Oh. Edgar ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuisema. And then sasa Njambi akaiweka. Lakini yeye ndiye alileta story ya co-parenting, Njambi. So ka co-parenting hapo, ukishasikia kitu kama hiyo unaanza kujua hapo hakuna future. Unaona, hakuna future because those kids are very young. Watu wa Njugush wamefikisha 10 years kweli?
Ay. Hata hizi zi.
Wamefikisha 10 years? Yes, unajua sasa kama mbegu sasa kama zangu zinashika rada ya hata sekete ngono, unajua. Yaani ni watu wamevuta aerial kidogo, wamevuta aerial kidogo, mokoro hawezi tandikwa. Lakini unajua manzi katoka kiwa kadogo anapiga ngo tu kitu yani.
Ule anko mwingine ako wapi?
Anka mwingine unajua alienda kutengeneza stima kwa bedroom ya mama.
Yule anko. Mazee, but ni sad mazee ukiimagine.
Manze ni sad, ni sad.
Hawa watu ni wadogo sana.
Watu hii ni wadogo manze. Jo, hii story tunaiongea ni kama nini, but it is a sad story. It is a sad story.
Mi part ya watu hii ndio sad.
Ukiona mwanaume ameiweka hivyo hiyo design, I think Njugush ilifika mahali akanini. Sababu nilikuwa nataka kupatia kitu inaitwa chronology kidogo.
Before tufike kwa chronology, tukikwanga tu hapa kwa watoto, penye anaongelelea watoto, kuna wasa wanaambia Njugush mazee jo ati akimbia afanye DNA before aendelee kuco parent.
Yeah. Kwa nini? Si ile siku ingine nilikuuliza ukasema watoto ni wake ama?
Sasa unajua mimi ni according to what I'm seeing.
Ai. Oh.
Sasa unajua mimi what I'm seeing ni hawa watu wanamfanana mbaya. So mimi sitaki kuimagine ati
Ai, hapana.
hawa
Watu ni wa Njugush.
watoi ni wake.
Watu ni wa Njugush, yeah.
Watoi ni wa Njugush. Let's be honest.
But sasa unajua sasa
Kwanza kama kale kabigi manze kako tu na that Njugush head.
Kuna msee ni mwana jo, okay, si poa kukatrol, but msee anasema kana kaa kabogo. So ati Njugush anafaa akimbie nini?
Hapana. No. Hizo zinakuanga. Hata mimi unajua watu wangu ile time niliweka kwa nini kwa Facebook walikuwa na troll all the time. Vile hatufanani, vile DNA bla bla zinakuanga. Hizo ni jokes.
Si hata nani unaonanga vile watu wanakapelekanga teke.
Na kanani kalams.
Kalams. Calvo.
Hizo ni jokes. Unajua wewe kama mzazi lazima pia ufundishe mtu. If you're going to put your child online, lazima umfundishe there are other people who are just joking.
So hakuna haja ya DNA.
Hakuna haja ya DNA. Hakuna haja ya DNA.
So Njugush asikue tu sure, unajua tu kuna ile kukua tu sure sure tu.
I don't know their marriage. Unajua mimi sikufuatilia marriage yao, lakini nikiangalia watu wengi naona wanafanana naye. Maybe ni vile it is a family photo. Inaweza ni confuse, but no, wanafanana.
Okay, nitaenda kwa sasa kwa hiyo chronology sasa.
So nilikuwa nataka kurudisha kwa the last communication. The last communication tuliongeleleanga hapa, hiyo video yenye tulifanyanga. Hii ndio ilikuwanga post. Unakumbuka ngumi juu ya hewa? Angalia ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 3.
Leo ni tarehe ngapi?
22 mwezi wa 4.
Yeah. So hii ndio the last time yenye physically tuliona online. So unaona ilikuwa ni marathon. Unaweza angalia Wakavinye ndio huyu ako hapo. Unamuona vizuri alikuwa anasherehekea. So akakuja akaweka post nyingine hapo. Unaona hapo hakuna maneno, hapo Njugush hajabonga. But Wakavinye anatulia tulia tu, hiyo ni podcast yake, ametulia. Akakuja akaita huyo mzee wa kazi hapo. And then sasa hapa ndio kuna maneno. 26 sasa akachukua ile medali yenye Njugush alikuwa amelike ile marathon. Akaanza kuifinya.
Alicomment hata. I think Njugush alicommentingi hata hiyo time sisi wadaku tulikuwa namna gani?
Alicommentingi. Wewe si unaona vile ya marathon yani inapanguzwa. Because I think sasa this was the last thing Njugush alikuwa na like. So ni kama kuna
Hiyo ni sterilizer ama ni nini anapaka kwa hiyo?
inapako sterilizer ndio Njugush hiyo. Nini wewe? Sina kwa hiyo ndio ukumbuke ile post alikuwa amelike ya alikuwa amecomment ya mwisho.
Aha.
Haya, kutokana na hapo, being in the right rooms, unajua Njugush alilenga. Sasa hakuweka ngumi tena. Okay, haya, sawa sawa, tukuje hapo hivyo wako na friend yake, and then hapo she has a friend.
Hiyo ni podcast yake hiyo.
Hiyo ni podcast yake, she's in the gym hapo anajinice.
Hapa ni gymming.
Hapo ana shoot content.
By the way, umeona vile wase wanambody shame mazee.
Ana body shape mbaya sana. Hapo wako na Butita, and then hapa tena sasa ndio kuwe careful. 10th April.
10th April hiyo ni majuzi.
Hiyo ni a week before Njugush aangushe. Akaingia kule South Africa, anaenda kukimbia tena hiyo hiyo marathon, lakini sasa hii ni Two Oceans Marathon weekend. Ako kule SA. Haya, ndio hiyo Two Oceans. Bado wako SA kule. Unaona vile kuna watu wengi sana kule, amekuja hii amemaliza marathon amechoka. Unaona hapo finish. Unaona vile anakuja ni kama anataka kupiga chini.
Hiyo ni tarehe ngapi sasa? Hiyo ikiwa ni tarehe Aha.
Hii ni tarehe 12, 10 days ago. Haya. Tukuje ameshinda, amepatiwa I think certificate.
Hiyo ikiwa ni tarehe ngapi?
Ikiwa ni tarehe 13 April.
Aha.
Najaribu kuangalia kama Njugush amemcongratulate. Unajua alikuwa amemcongratulate marathons. So Manzi anaweza fanya anything na kuonesha hizi because anaweza kuwa anaenda because aliona hapo ndio mahali unaweza mcongratulate, mnaweza ongea una
Oh. Oh, so akitaka muongee anaenda marathon.
Sasa unaona ameekelea mpaka medali na hatuoni Njugush anywhere here. Sasa haya kamalizia hapo, and then sasa hii ni ya 15th. I think is a week. Sasa hii anasema amepelekwa on a helicopter ride.
Okay.
Nini unasema?
Okay.
Nini unasema?
Okay.
Unacheki akikanyaga akielekea helicopter ride.
Na nani anarekodi hizo video?
Mimi sasa hapo ukiniuliza naweza jua namna gani? Ndio ule ako pale juu ya helicopter, ndio huyo ako pale.
Okay.
Hiyo Cape Town inakaa very beautiful. She's in a very beautiful place.
Cape Town ni mambo bad, Cape Town huwezi nyimiwa huko.
Nakuambia Celestine kanamrarukia. And then sasa hapa akarudi mtaa. Hajarudi mtaa hapa. Hapa ni Mboka.
Ye bado si ako hizo maeria.
Oh, hapa sasa bado sasa ako SA 6 days ago. Ge, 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 ge.
Ye bado ako hizo maeria.
Ako SA bana, unaona mpaka anachukuliwa video ya hiyo nguo.
I think hata as of jana, angalia hata as of jana.
Unaona sasa hii ni ingine tena amewekelea akiwa 5 days ago. Hii ni ingine 4 days ago bado ako hizo maarea. Hii imeandikwa Cape Town.
And then now these are her podcasts.
Huyu bado ako hizo maeria.
Hizi ameekelea by the way leo leo.
Hizo ameweka leo. Na hizo hata ukiingia comment section unajua tu hizo ndio stories zenye watu wanampatia.
Hizo ndo stories zinaongelelea. But nilikuwa nataka uone hiyo part ya hiyo long distance to SA, unajua just before Njugush aachilie statement yake.
Wewe nini?
Unajua Njugush ameachilia statement mama akiwa SA. There's also, unajua there's communication zile watu wenye wanaweza kuwa wanaona na zingine watu hawaoni. Sababu unaweza pata msee hata vita inakuanga mtu anaweza kuwa amekubo for a long time, lakini ile siku utampiga hata wewe mwenyewe ujuangi, unasikianga tu umemweka kibare one day. So hii ya Njugush, hii South Africa ilimtrigger.
Juu hii South Africa mazee.
Mimi naona hii South Africa wazee
Ukiimagine huyu amekuwa South Africa for the last tumesoma kutoka 10th of April, si ndio?
ni kitambo, si ndio?
Si ndio? 10th of April. So mimi hata nataka kujiuliza wana co-parent aje huyu akiwa South Africa.
Sasa si maybe sasa nakwambia hapo ndio mahali amekula moto. Juu labda sasa Njugush watoto wanaleta shida, anaambiwa aende DNA. Akiangalia kule anaona iye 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 iye. And then watoto sasa, si unajua watoto pia wako na Instagram ya mama. Wanaambia, "Mama naongea na mama, mama ako South Africa." As in, I'm just trying to imagine nini ilifanya Njugush akaweka hiyo post yesterday.
Wow.
Ni today, si ndio?
Ni today. Lakini wazo unajua ni sad vile tumesema kwa watu hii. But Joe Prophet amekuwa vindicated Joe.
Yeah, Prophet Andrew K.
The only prophet, nabii wa kweli mazee.
Manzee mnakuanga.
Amekuwa tukikuanga hapo kwa nabii, wewe unajua Mamito, unajua ati amedelete ile video fulani yake ya nani?
Mnakuanga mnata. Yes. Yaani nimeona in fact
Ya Owuor. Mbona hao washirika wanakuanga na hiyo ufala? Si waache tuchekeshwe.
yeah. Nilicheki hata nilikuwa nimedownload some, I think ilikuwa ni threat. Yeah, it was a threat.
Pepe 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 pepe.
Hebu soma. Hii nilikuwa nimeisoma asubuhi hata nikasave hiyo post.
At the name of the mightiest nini prophet is not for mockery, it deserves respect. Those who choose to ridicule will not go unpunished. I've issued a 24-hour warning. Delete the viral skit mocking the man of God or face the wrath. Si amalizie dunia.
Nilikuwa nimecheki hiyo. Nilikuwa nimecheki hiyo. Sasa labda vitu kama hizo ndo zimefanya akatoa.
Hizi ni gani jo?
Si unajua unaweza tishiwa na zile lightning and thunder. Si unamezianga hizo?
Sasa lightning Owuor.
Huh? Mzee ajo. Si unajua ako na watu wake. Ni nini buda?
Hao watu wake wanatengeneza lightning.
Yaani wanaweza kuombea mabaya buda.
Ni wa Kenya Power. Ai. Haya. Tuendelee.
So turudi pale kwa kina Njugush na Wakavinye. Nilikuwa naenda kwa message ya Andrew Kibe. Andrew Kibe alikuwa amesema hii kitu lini?
Andrew Kibe mazee, nabii wa ukweli, alisema kitambo tena sana.
Haya.
Na ndio hiyo nimekutumia link.
Yeah, nimeipata. Wacha tusikie sasa nabii wa kweli.
The focus. Sasa juu ya kupewa that guy as a content creator, he is one of the greatest we've had for the longest time. Shida yake ni alienda ka involve wife yake. Sasa we have to tolerate that content because his wife is there. You understand? I want to see a sprinkle or so of his wife, but I don't want the wife to be the focus. Sasa ubaya yake sasa juu ya kupewa na kuwa family man, I'm a family man. Sasa content yote ameenda akapea dem yake wife. I mean, I know what you're trying to do and you're trying to be a good man and you try, but good men finish last. Good men, they finish last. So stop trying to be a good man, Njugush. He opens his mouth to say he has achieved more than that guy.
Ah.
So najua hivyo ndio vile nani alisemanga by the way.
Huh?
Wakati yenye Kibe aliambianga Njugush hiyo story yenye tumesikiza hapo, Njugush alikujanga akaambia Kibe ati I've achieved more than you. Alimtoleanga hizo mbaya mbaya kwa zile za
Yeah, but ameachieve na wife. So half of what ameachieve ni a wife.
Inaenda sasa, si hiyo bell inaenda kuenda kama hata Keje ulikuwa umeniuliza, Keje si ameachia wife.
Ah, definitely. Kama wana co-parent, you know how that goes. Unajua that comes without saying that Njugush ndo leave the house.
Wow. Already hiyo tulishasema alishafanya.
Yeah. So dem atakuwa of course anafanywa manicure kwa keja sasa na pedicure. So unajua the reason why. Atakuwa anafanywa manicure na pedicure. You know the most painful. Nilikuwa na watch Tamborine. Tamborine ni stand-up comedy about the divorce of one of the best, some of the greatest stand-up comedians. Anaitwa Chris Rock. So alikuwa anasema one of the most painful thing about divorce ni ule mraya alikuwa anakutandikia bibi nje.
Sasa nakutandikia bibi kwa nyumba.
Mi naye kwa kejangu, ai, ai.
Hiyo ni one of the most, na hakuna kitu unaweza do. Sasa unajua hiyo sasa ni legal. Hiyo hata ukimpata hapo huwezi muattack. Hiyo sasa hata anaweza kwambia ni aje, ingia uingie kwa nini uchukue vitu ujitoe. Ukimwattack hapo is a crime.
So arrangement yao inaweza kuwa ni gani, considering Njugush ako na maumbo huko kwake, ako na makuku, ako na mapaka
No. Hizo zote zimetolewa. So now if the nail guy loves pigeons, hizo sasa ndio
na mabata mzinga.
unajua dem akikutoka, anakutokanga na kila zile vitu zote ulikuwa unapenda, hizo maumbwa zake toa zote, peleka hizo maumbwa huko, everything. Sasa ukienda hata unapata ni kama si kwako. Mimi nilijuanga na hapo hivyo. I didn't know the most painful thing, but huyo comedian alifanya, ali explain nikaelewa why inakuanga ni uchungu, because huo demu anga anapanga hiyo, anga anapanga ile siku unakaa hiyo mraia, maybe hata wamekulana, unasikia mpaka hiyo harufu ya senye tu yani. Buda wa ni blunder mzee. Unaangalia ile nyumba ulijenga ama ile nyumba ulinunua, ndio uko na doo na uko na ingine, si ati una kakitu, lakini inauma zaidi kuliko
Sasa unajua ule mtu mwenye anakapitia sana kwa hii story yote, naona wasee wanasema ni si hata wasee wanasema ni Wakavinye, because Joe Mbogi namuita poko mazee, wale wase wanamuita poko.
yes. Yeah, definitely she is going to go through it. Hiyo ni
So unajua yeye mwenyewe hajabonga because yeye unajua akibonga tena hii story inaweza enda na turn nyingine, sababu labda alicheat because Njugush yeye pia alikuwa amecheat all along, because unajua ile story si tunajua ni story ya side ya Njugush ndiye amefanywa mbaya. So kama Cele sio mtu mbaya vile wasee wanaiweka, basi aki open up hii story itakuwa ni mwecheche juu.
But ukisikiza conversations za women now, unajua sasa now that's a cheating is a purely a women thing. Hao ndio wanajuanga why they cheat. Unajua sisi kama wanaume tunaulizanga why would dem mwenye ameolewa na mtu akona kakitu? Si they all want money. Ama si tunajuangaje? Si tunajuanga mashore wanatakanga kaki. Dem yote ukimsimamisha kwa barabara, I want this, I want a phone. As in, so why cheat when you have everything? So sasa wanakujanga tena wanakamingia up tena na reasons zao. She was not happy. So ukisikiza ma explanations zile mademu wanapeana hapo katika manini, she outgrew him.
Sasa not happy aje?
Yani ukisikia tu hizo mavitu unaona yenyewe hauwezi ridhisha, sababu kuna hiyo podcast walikuwa wanadu hiyo yenye tulianza tukinini.
Lakini ndio ujue
So watu wamekata ma snippets mingi sana wakisema ati huyo dem alikuwa ashampatia hints kama so.
Hiyo podcast yao ilikuwa inaitwa By the Way. By the way, ukiwatch hiyo ulikuwa unatelama jamaa already wako nje. Wako nje. By the way walikuwa wanabishana sana kwa vitu tu kidogo, unapata wamepeleka na teki, hata sasa inafika mahali yani sasa inakuwa ni juu mpaka sasa inakuwa lazima wabadilishe topic sasa. Mpaka sasa ikai kama ni ile couple couple, yani vile iko. So vile unasema Njugush mazee ni mtu alikuwa amepatiwa hints kutoka kitambo. But the good thing vile tu lecturer anasemanga huyo sani Andrew Kibe, the moment Joe umeokotwa, toka na boxer ngapi? Moja na vest, na usiangalie nyuma, toka uende mazee Joe. So Njugush na hope juu lazima ata move on, asituletee mdemo online tena. Juu sasa hizi tabia unajua wanaambiangwa hawasikiangi. Mambo ya kutuletea manzi online
Mi naona zi. Njugush alete manzi online.
wakazi gani tena akiokotwa sasa takuwa
Hapana, Njugu achukue vako kama zile za Trevor. Asikae chini ati hivi kinini, alete manzi online. We know we need to see the aftermath.
Zi Njugush afanye tu comedy. Njugush afanye tu comedy.
Bro, we need to see, kama ulianza ulianza. Si alianza na comedy alafu akaleta mambo ya mapenzi. Si yeye mwenyewe ndiye alileta mambo ya mapenzi, si hatukumwambia alete.
Sasa si
So yeye vile aliletaga mambo ya mapenzi, sasa that's what we need. Now you build another woman. Unaona? And then huyu akikufanya mbaya, you build another one. Because now mna build na hiyo design. Now you're going to your brand itakuwa imeshikana.
Sasa unajua hiyo si sustainable because ukiangalia mtu aya, niambie nani amedu hivyo, because ukiangalia msee kama Mulamwah.
Ni sustainable kwa mwanaume.
Mulamwah si alikuwa na Carol Sonnie. Mulamwah kwanza alianza na comedy, akaleta Carol Sonnie, wakaleta na juu vile tu sasa hii ya Njugush iko saa hizi. Mulamwah akajaribu kufanya fanya comedy tena, akaona tena hazinasi, kukosa kunasa, akaenda akatuletea nani, Ruth K.
Akapelekana tena na Ruth K, wameachana.
Mm. Mhm.
Mulamwah tena ndio huyo anatry kusukuma comedy. Sahii hata Mulamwah nikienda kwa account yake,
Mm. Oh, anapiga comedy?
angalia uone.
Ay, sidhani.
We niambie alishoot mwisho comedy lini. So saizi Mulamwah ana zote, ana dem na ana comedy.
Mulamwah anapiga comedy kweli? Nimekaa bila kumcheki. Ngoja kwanza.
Ana zote mbili. Unacheki?
Mulamwah hana post.
Eh.
Huh?
Ala.
Ama ni mimi niko zangu.
Ndio hiyo.
Oh, ndio hii ya 879.
Eh.
Asu alidelete zote zote.
Alidelete kila kitu.
Na kile kidemo walikuwa wanapiga nakio mapicha kinono. Ni kama alikuwa amemove on nakio, kilikuwa na tako mbaya.
Sasa usimjui, lakini sasa unaona ile kitu yenye na kushow sasa about Njugush. Njugush yeye vile tu anatupatia after hiyo post ya kusema wameachana, si amefanya video zingine kaa tano. Njugush afocus tu na comedy. Mademu atamuharibia.
Mzee ya once ukishaingia kwa hiyo biz.
Hiyo biz ni ya muadhara hiyo.
Cheki, juzi si nilikuwa nakupigia story ya Offset na Cardi. Eh? Hao si wanaelewa hiyo mchezo, mzee. Ukianza kudinyana huku, yashaanza kudinyana huku. Tunakutana event, tunadinyana, mmoja anaenda na mimba. Sivyo ndo Cardi B alipata mimba na ameolewa na mtu mwingine.
Hey.
Ameolewa na mrembo. Nini? Offset anakula na huku, yeye anakula na huku. Yaani huyu dem akionekana ako na msee kwa club anakisiwa, mraia pia ishafanya the same same. So once ulishatuletea mapenzi, now we need to follow because it's like a movie. Haiwezi ishia katikati.
Lakini sasa unajua Njugush yeye yeah, hataezana because unajua Sele ako na bidas.
Hata ezana namna gani?
Sele ako na bidas na kuna bidas wengine ni wazito kuliko Njugush.
Ah, hata ai, ni nini? Njugush pia ako na kakitu.
Ai.
Siekelee matatu juu ya meza, ni nini?
Ai, sasa kwani matatu sasa Njugush? Ai, hapana. Ndio huyu jamaa anajaribu kujijenga. Huyu anataka Njugush arudi ocha. Anataka Njugush akonde.
Unajua when I look at the scenario, oh, nilikuwa by the way nilikuwa nataka comment about what Andrew Kibe alisema about the wife. Unajua, speaking now as a comedian, comedy, it is a career ya quote unquote watu kuchekelea, unajua, because maybe you look funny and then watu kucheka jokes. So watu wakicheka, you would never know kama wanakuchekelea ama wanacheka jokes. Na mademu wengi, they are not very good at kuchekelea. They are not very good. Unajua macomedian hutukana all the time, huyu jamaa ni mtu wa bangi bana, huyu anakuwaga mwenda wazi. But women are not very good in being described in those kind of way. So comedy kwa dem kama huyu mwenye she was not a comedian, ni unajua kama ukiwa dem kama Mamito, then it is okay because hata akimake fun of matiti zake, she can make better jokes about matiti zake than you, so she's good to go. Lakini dem kama huyu, si unaona kumuingiza kwa comedy, unaona inakuwa ni blunder. So sahii vile walipata do, maybe she decided that's not her thing. Juu unaona anaongea na business people. Nimeona akiongea na Butita about business, nimeongea akiongea na ule msee mwingine about business.
Kwanza umefanya vizuri hata kutaja Butita. Butita pia mazejo, yeye ndio next in line akae rada.
Next line, kwani ako na bibi?
Butita si ako na dema anaitwa Sele pia.
Oh, lakini yake si ni dem tu.
Demu mtu amepelekwa mpaka kwa wazazi, wamefanyiwa mpaka zile vitu za walunje, sijui zile za kuleta wakuku nazungushiwa kwa kichwa.
Ah, hiyo ni kipindi.
Kipindi gani?
Hiyo ni kipindi, mzee.
Ai, kuku ashapelekewa manzi.
As long as si bibi na ana watoto, tunaweza act any program. Any hata kitaka tuende kwa babake tupige, as long as hakuna ties za watoi. As long as hakuna ties za watoi hapo hivyo wanga unatoka ukienda. There's no commitment. Hakuna commitment hapo. Tukiwachana tumewachana, hatutaja onana tena. Hakuna mtoto tutakuwa tunalea pamoja.
So ukiangalia
So kama Butita ameikanyaga, that's okay. Ako wapi huyo dem nione kama ni mrembo?
Huo ni wale mademu wa IG.
Si uniambie tu jina yake nikwambie.
Sele Terer. Sijui kama ni Celeste Terer, andika tu Sele Terer kitu kaa hiyo.
Sele. Ndio huyo ama? Oh, ndio huyo. Ah, acha ni mkenge, acha ni mkenge. Acha ni mkenge, si mbaya.
Sele Terer.
Si mbaya.
Ni Celeste ama ni Sele?
Jina yake ni ngumu.
Ni Terer.
Celeste Terer. Ah, ni mrembo, ni mrembo.
Sasa unaona
Hapa ni mrembo, hapa hivi kama Butita ametandika hapa, mi sioni ikiwa mbaya. Wacha watemane, achukue ingine kaa hii. Si mnatemana kila mtu akienda njia yake. Kwani kuna kitu ingine? Siaona mtoi. Siaona mtoi. Ye wacha ibaki tu hivyo tu, yali ikanyagaga na hiyo story kakatika hivyo. Sie ni mwanaume, mzee.
But sasa unajua noma sasa penye inakujia.
Hata nasikia wako na post hapo 28th March.
Si ndio nakwambia penye noma inakujia.
Na mbona jo ashiki dem jo kiuno jo. Kitu kama hiyo jo unaigrab jo ni nini jo Butita?
Na kusho penye noma inakujia.
Kitu kama hiyo unaigrab unaileta mbele unamwambia wewe kuja hapa mbele tako ionekane.
Hii kupelekana kwa wazazi hii unajua hii ni kutuwekea kama mmeoana. Ukumbuke Khalif Kairo alituambianga yeye pia na ule mdemo wake walikuanga technically married, unakumbuka?
Inafaa hivyo.
Na waliokotwa.
Inafaa hivyo.
So wewe
Kuokotwaje? Wewe kubai kuokotwa unamaanisha nini?
ai kuokotwa sasa si niyo kuokotwa hiyo. Kuokotwa kwani kuna
Mi unajua as long as Butita ameikula, mi sioni kuokotwa yote unaniambia wewe.
kuokotwa sasa ni kuachwa kwa desert sasa ile.
Na wewe ukimwacha.
Sasa wewe ukimwacha hiyo ni mambo ingine. Lakini sasa story mingi inakuanga ni wewe kukuachwa. For example, ukiangalia mse kama Butita, Butita amekawia sana bila manzi. So yeye na huu manzi yako serious. Ndio maana alimchukua teketeke, mimi nakushow ashampeleka kwa wazazi. Hata ukiteremka tu kwa akaunti ya Butita utaona mapost kama 1 million wakiwa kwa wazazi. So kwa mind ya Butita ni kama ya Khalif Kairo ile akisema tuko technically married, nakwambia ni serious.
Hapana. Hii si kitu ya kuwa technically married nayo.
Usicheze.
Hii nimeicheki tu vile inakaa. Hii si kitu ya kuwa technical.
Si sasa ndio maana nakwambia sasa lazima ataokotwa.
Sasa hapo sasa ndio mahali Butita pia naye anafaa kuwa akiwa rada. Anafaa kuwa aliondokeaga hapa kitambo. Hapo hivi unaondokea tu kitambo tu, lakini sasa unajua yeye pia anajielewa. Labda huyu dem amemsikiza kuna vile anampenda. Unajua kuna mamwere wengine bado wana believe in love.
Ude mapendi Butita.
Ah, si unacheki mpaka anapiga mavideo kwa picha yake hapo nyuma, sio muingiza box. Mimi nakwambia jo.
Haina shida, lakini aka kamdemu
Haya haya. Si ati nini ama nini mzee?
eventually katamtoka. Aka ni too much. Too much. In fact sasa unacheki hata kama Wakavinye na Njugush wangekuwa pamoja, Sele na Butita wataachana wa kwanza. Waache hiyo ya kina Njugush. Yaani hii ya kina hii sasa hii hata I wish Kibe anaweza rudi kuprofesa uone vile anaweza muokota. Hii ya Butita hii ya Butita naipatia mpaka next year deck.
Yeah. Yeah, I don't know, lakini mi najua jo, if you're a businessman, most businessmen wanga they don't waste time in relationships because unajua relationship is like work.
Yeah. Hata nilisikia ukisema hivyo juzi kwa Obinna, nilisikiza hiyo nini.
Lazima Dem lazima, okay, ni wewe ndio unamlipia bills, you know, the budgets, nini nini, and then bado ni wewe uko responsible, yeye akuwe happy. Akiwa hayuko happy anaanza kutumia ma message, "Hey, you don't call me." Na sasa hiyo ni mauchizi zake tu yeye mwenye.
Ama anatafuta mtu wa nails ana make happy.
Anatafuta, yani it is a lot of work for a businessman. Mi naonaga a lot of businessmen kakitu kama haka ka trophy anakaambia tu, as in, anakaambia tu open, mi nataka nikukule, what do you want?
Ai, wewe unasemaje wewe? Si umeona video ya Mike Sonko?
Sijacheki.
Ai, Mike Sonko si ako na manzi fulani hapo hivyo wamepatana. I think Mike alikuwa kwa airport. Ashapatana na hiyo kinywero, ashaiambia ni aje mazee unakaa fiti, wewe na mabeshte zako naweza wabaia lunch. Uko na mtu atoke wapi? Unajua huyo manzi hawezi kuwa shika namba yangu.
Oh.
Kidogo kidogo mazee jo hiyo itakanyagwa. Kwani kadem kanaitwaje? Sonkoi. Sonko unajua yeye amesoma alafu hakuwa ameona i. Sana ni kadem kanaitwa Sonko. Kidogo kidogo ni Sonkoi. So vile unasema hivyo unacheki vile Sonko anaibai.
Yeah.
So hivyo mazee ndio Njugush anafaa aende kwa hiyo line ya anabai, anagonga, anasonga, anabai.
Ah, inatakaga asi hata mambo na kubai. Most of these like business, rich businessmen wanakwanga straightforward. Hiyo ndio tofauti. Si mapenzi. You're a woman, you look beautiful, I would like to have you for a night. Unaona, dem anaamua vile anadai, na mademu wengi they always say yes because sasa unajua huyu chali ni chali wa class. So hiyo relationship mahali penye itaelekea nikiwa na business Malaysia nitakuwa na kushtu na dem anakubali tu. It's easy for her. Unajua she's an Instagram model, unajua you are a businessman, unajua itakukosti wewe ukienda na yeye Maldives, you don't care. So umeenda meeting, ukienda na yeye China, umeenda meeting China, so unamjenga maybe ni kadi, unamwambia aende shopping, yeye anaenda akipiga mapicha kwa mall, wherever she wants to. So inakuwa it is not love. Yeye mwenyewe anaelewa, na hivyo ndio siku hizi kuko, sio mapenzi, ni kukulana, mnakulana, story inakatika. Lakini sasa once ukishaingiza sasa ma feelings, sasa hapo sasa ndio inabakingi, sasa unabaki ni kama wewe ni slave. Sasa badala ufanye kazi hata sasa, si unajua this our Instagram, unaona kama mi yangu Rapture the Scientist is a social media, but bado is a business. I use it for business. Unajua unaweza kam pale uone business yangu vile inaendelea. So unapata pale sasa kutoka pale kwa biashara yangu, sasa imekuwa sasa ni mambo na kinywero ndio watu wanakuja kucheka.
So no, sasa wewe hutaki kuweka kinywero kwa Instagram yako, lakini unataka Njugush aweke kinywero kwa Instagram yake.
Sasa ni vile yeye alianza.
Ah, Njugush Njugush ni awache.
Hauwezi wachia mchezo katikati. Hata Butita sahii, unajua Butita sahii ikimuokota, he's going to look for another Instagram model. Sababu ulikuwa umeinvest feelings, so you are hurt ukimwona na msee. So you want to revenge, unataka kuonekana umemove on. So mtashindaga hiyo mchezo. Huyu mwenye umemove on naye pia anakuja anagongwa kama bloody nugu, because yeye pia unajua kule ametoka, amekuonea 18. Wewe unataka kumtumi? Unataka
Ai, watu wa move on mazee by kufanya kazi. Watu wa move on by kufanya kazi. Mambo sasa ati unajua sasa ni kama dem amekuacha sababu hauna do. Alafu badala utafute do unatafuta dem mwingine. Unacheki?
Aha.
So hii ya Njugush, because Njugush clearly akona kila kitu. Ile kitu yenye as of now ilikuwa imehepa na ilikuwa imehepa kidogo ni career yake mazee. Huyu manzi jo alikuwa amemfunika kila kitu.
Aha.
Kila kitu ya Njugush mazee lazima ungeshikanisha na dem yake. Mpaka sasa ilifika time yenye yani hiyo brand ikashikana hivi ikakaa kama ya Mziza na dem yake. Unaona kama ya wa Jesus wakaanza kukaa wakati Na hiyo si fiti kwake.
Yeah. Na hiyo si fiti for a comedian. Because your wife is not a comedian.
Juu sasa wife wake saa hizi hata akipanda stage solo, wife wake sidhani kama anaweza ongelesha hata watu for more than 20 minutes kuchekesha watu, unacheki?
She's not an entertainer, and that's where hiyo ndio kitu Andrew Kibe alikuwa anatry kusema. She's not an entertainer, unajua. Comedy is very difficult work. Comedy kwa kazi rahisi mzee. Wasee kulipa pesa, they are coming to watch your show. Wanakuja wanakuaminia design. Wanatoa hata saa ingine 5,000, 10,000. Wanakuja kuona, lazima ukuwe kuna something special. Unaona, so inakuwa ni serious. But kuna jamaa fulani alikuwa anasema ule mtu amegongea Njugush si hata mtu wa nails mwenye tunafikiria.
Ni mgani?
Ni mtu alikuwa amewapatia biashara. Wacha tusikie hii video. Wacha tusikie hii video.
November 2025. Comedian Njugush alipigiwa simu na msee wa BNB akamwambia niko na CCTV footage ya bibi yako alikuwa hapa maajuzi, na ule msee walikuwa na yeye naonanga kama mkuanga mna advertise kampuni yake pale Instagram. Njugush akashika wada akajua hii ni gulwa. Alafu ukumbuke my people, kuna details sikuwa show. It was on 12th na 12 ilikuwa Wednesday, November 2025. So ilikanyangwa November last year. Sahi tunavyoongea sahi my guy.
Unasikia my guy.
So mambo ni mingi, mtu hawezi akajua ile ukweli, lakini
Sasa huyu tena naye ametoka from nowhere, anasema inakanyangwa na mtu ambaye anawapatiaga business on Instagram. Sasa mambo zimeanza kukua na before tumalize mwezi wa 5, huu tuko mwezi wa 4 ndio unaisha, mambo zitakuwa zimelipu. Mambo zitakuwa
Sasa mi hata naona mahali mambo italipukia vizuri ni pale penye Njugush atakaribia kufanya TTNT. Hapo sasa naona kama manzi yake.
Amesha advertise.
TTNT si iko on, ni June ama ni July?
Wacha nikuangalilie.
Hebu confirm, I think ni July. Njugush amepin hiyo post kwa account yake.
Yeah, nilicheki amepin. Blessed.
Hebu angalia, I think ni July.
Blessed Njugush. Musani. Musani. Haya. Let us see. It is already sold out. Alibad's officially sold out. We move to advance tickets. Asante sana wapendwa.
Advance anauza ngapi?
Advance sijui. Amesema tu link on bio.
Hajaweka bei?
Sijafungua hiyo link. And then sasa kuna hii post ingine bado amewekelea. Anasema 6,000 strong. So he's already sold 6,000 tickets.
Hii 6,000 ndio ana target kuuza.
Oh, ndio target kuuza. Oh, on God. Sasa mtatoshea wapi sasa next? Okay. Sasa hii show si alikuwa anafanya na bibi ama si nile uliniambia alikuwa anafanya na mama?
Hiyo ya sahi kwanza ndio nasema iko end.
Hii.
Hiyo yenye anafanya this year ni June ama July. Hiyo alikuwa anafanya na demi yake hiyo through thick and thin.
Hajaandika date kwa hii.
Ebu
Hebu niangalilie date. Ama iko kwa hiyo pinned.
ndio hii hapa, ni 1st August.
Hiyo show iko. So hiyo show ndio sasa nakwambia ikikaribia hapo sasa ndio penye demu yake ataenda kwa nini?
August 1st, 2026. Venue Sarit.
Kwa ma podcast sasa. Na itakuwa ni mbaya. Juu sidhani kama atakubali hiyo greatness yote mazee impite, because sasa unajua hiyo day Njugush ataenda kwa greatness, eh. Sababu sasa hiyo day itakuwa ni kushine kushine.
Yes, sasa ndio nasema sasa atapiga stand up ama atapiga nini?
Akonfirmie manzi kwanza. Njugush hawezi kosa kitu ya kudu. Njugush hawezi kosa kitu ya kudu mbele ya watu.
But unajua stand up inakuanga you can address very serious issue kama hiyo za kudinyiwa.
Atafanya tu mambo yake. Njugush akiingia tu kwa stage.
Unajua usipo address hiyo story ya kudinyiwa, then kuna wase wengi sana watakuquestion.
Hiyo story si tutamuuliza sisi.
It is no. Usipo address in art. I'm talking about in art sasa.
Hawezi kosa.
Sasa wewe kama nini mtu wa kupiga macomedy.
Hakuna vile anaweza kosa kuiaddress.
Lazima uiaddress tu because watu wanapendanga sana kucheka pain. Unajua comedy is all about laughing at pain. Hata macomedian wale wote wadeli wadeli wanaendaga hapo wanasema vile waligongewa. Kuna wengine wanasema mpaka aligongewa na mtu mnono, hata hakuwa anajua kama ako na deki. Yaani watu wanamchekelea, story inaishia. So hiyo itakuita silence critics because watu wataona tayari ulishaizika wewe mwenye. Unajua once ulishakubali watu watatoa hizo marumors wanakuaga, hey, the guy who was gongearing who's Njugush whatever.
But by the time Njugush anaamua kuwekelea poster na ni watu waliachana last year, I think ame move on. Ama ni
Yeah, I think so.
amefika sasa, yani haimsumbui tena sana, lakini mpaka sasa nashindwa mbona manzi yake hakukubali collaboration kwa hiyo post, because manzi yake yeye kwa community yake hawajui hiyo kitu. Sisi watu wenye tunafuata Njugush ndio tunajua, so watu wanamfuata yeye wanajua bado ameolewa, because hata pale kwa IG ni Celestine Ndinda Kima. Ni mbaya.
Kimani, nimeona watu wameandika hivyo. Si lazima bado wakuwe na hiyo jina because there's an ongoing case.
But pia I think tu ni settings za IG. Ule Sara Kabu si alishindwa kubadilisha hiyo mtalii Kabu ikuwe mtalii.
Haizi shindwa.
Alisema ati juu asha verify account yake, so kuchange hiyo Kabu itakuwa ni mambo mingi.
Unaichange, wanatoa verification, unaweka tena.
Oh.
Ni simple hivyo. It's not a serious thing. The only thing watatoa ni verification. Watakwambia tutaitoa for a period of like 2 months. Yeah, si ni hivyo alafu unaiweka. Unless sasa that's more important to you than your identity.
Hivyo basi ndio vile iko.
Wacha tungojee tuone. Mi na wish Njugush all the best mzee.
Of course, yes, all the best.
Njugush atatoboa ule mtu mwenye mi niko 1% sure katamnukia ni udemi podcast yake sijui ita last for how long, lakini nitakuwa niko rada. Nitakuwa naiangalia.
Itakuwa tu kama Mungai Eve.
Eh?
Itakuwa tu kama Mungai Eve.
Itaenda tu
Alafu itafika mahali Sele aanze kupost ndedhi.
Huh?
Hizo mabikini nini.
Definitely.
Juu mimi sijaimuona na Sele sijaimuonanga kama amepostingi mapicha kama za Eve.
I don't know her, but madem wana going through heartbreak vinoma sana. Vinoma sana sababu unajua sasa mtu kama Njugush akishamwachia hizo vitu zote, keja, magari, whatever, his business, No, they will have to go through a court process so that dem apate legal paper to Njugush wealth.
Ngori.
So after hapo hivyo Njugush ataenda hata nini.
Na Njugush anaweza kuwa ameandikisha hizo vitu kwa mkoro wake kweli, ama hajafikisha wa nini hapo.
Njugush nikalie mamraya kama hao.
Ujanja.
Mamraya sasa wale waandikisha
Njugush hata unaweza pata zingine hata ameandikisha kwa jina ya Sele. Umeokota, umepewa senya mpaka
Inakuwaga hivyo. So nilikuwa tu nakwambia Njugush atarudisha wealth yake.
so ile gari
Yeye ataendelea kupiga comedy na his fans are going to continue laughing at because yeye from day one alikuwaga mfani. Sasa huyu dame ndio she has the fame. Yes, ndiye atajua what she has to do with the fame because Njugush already knows what to do with his fame.
Wa.
His fame ataitumia kufanya comedy and then ata turn your fame into what? Into money. But sasa fame ya huyu Sele ilikuwa tied to fame ya Njugush. Sasa she has to do something of her own, kama sasa hii podcast.
Sasa akuwe brand kivyake sasa.
Sasa akuwe brand sasa kivya, na sasa hapo ninakuwaga ni shida, sababu watu wote watakuwa wanaangalia comment ya kwanza, ai, kutoka Njugush, Njugush alienda na nyota, yani wewe ngoja utajua.
Si hata saa hii wase wanasema Njugush ameenda na urembo. Hujaona hizo?
Sijaona hizo.
Ai, kuna mpaka ati Njugush ameenda na urembo.
Haya.
Oh.
Wati wase wanamwangalia hivi wako akai hata msupa.
Yeah, sasa shida itakujia hapo because when you have the fame and you can't turn it into money, it becomes depression. Inakuanga depression. So sasa madem, ukiangalia huo dem anakuwa followed na roughly I think 1 million people, si ndio?
One point something.
1 point something million people. Now you're already a star, eh? But where are you shining? Are you shining in comedy? Are you shining in music? Are you shining in rap? Because for you to be a star, lazima ukuwe una shine in somewhere, in some world.
But watu wenye mko kwa marriage, all the best. Watu wenye mnaoana, all the best. Godfrey ni rafiki yangu, anafanya harusi, I think ni Agosti. Huko hivyo maeria za Tharaka Nithi. All the best to you Godfrey. Nyinyi waneni, sisi tutakuja. Nyinyi waneni, sisi ndoa mazee juu sasa hata tunaiogopa sababu sasa kama huyu ni Njugush. Alafu sasa unajua ule ni Abeli ako pale kwa periphery pale anakunywa juice akingoja kiokoto.
Kuokotwa.
Kwambia usicheze.
Okay, Wakenya mnakuwa na maneno. So sasa mmepatia Abeli timeline.
Usicheze.
Eh?
Sasa unajua ile kitu yenye tunauliza tu ni rahisi. Wewe manzi yako ni rafiki ya Mapoko lakini yeye si poko, si ndio?
Ah, Mapoko aje.
So
By Mapoko, what do you mean?
manzi yako wakienda, tulia kwanza nakuja hapo.
Ah, no, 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 no. By we.
Manzi yako wakienda club yeye ndiye anashikianga wengine tenje wakatiwe, lakini yeye akati yangu, si ndio? Abeli tunampea tu time. Sema Mapoko sasa anakuja kwa mademu wa ku cheaters sasa.
Oh, cheaters.
So Judy atakuwa aje beshte ya Wakavinye?
Oh.
Judy atakuwa aje beshte ya ule mwingine, ule Kate actress?
Kate actress.
Alafu utafurahia. Utafurahia ni mbaya. Kwanza mtei unajua amepewa mjaste.
Mtu ni mjaste.
Tufungie hapo itakuwa mbaya.
Ah.